Huwezi ukaanza kuongea kwenye simu na mtu ambaye sio mwanamke wako muda mrefu. Unataka muongee nini? Siwezi eti nikasema demu anitembelee ghetto, mimi niko peke yangu, nataka nini? Kwa hiyo huko ni kuenda sehemu aliyopo shetani.
Kwa hiyo wewe yeye yupo Mbeya, wewe upo hapa. Unaweza kwenda vipi afu mvua mvua zinanyesha hizi?
Sasa hilo jambo ndo maana kwa wewe mtu wa kimataifa kidogo mdogo wangu.
Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTV Tanzania. PTV Tanzania.
Kutupostia tu huko Marekani. Nakuaje mwanangu?
Fresh rafiki yangu.
Bwana, michongo ikoje?
Fresh, namshukuru Mungu amerudi nyumbani. Yaani mimi kitu kimoja kikubwa leo nasema I'm very excited kwa sababu yani hii ni Christmas yangu ya kwanza baada ya miaka 18 kusherehekea Christmas nyumbani. Nimefurahi mno. Nimefurahi sana yani kwa sababu Christmas zote huwa zinanipita yani. Yeah.
Michongo ya Marekani unaonaje ukilinganisha na Bongo?
Kule kuna opportunity zaidi. Yaani huku nashangaa, ya mimi sishangaa, yani hali ya maisha huku. Yani sasa niseme employment, watu kule wanaajiriwa sana, kazi zipo ni nyingi. Hiyo naona ndio moja hapa tofauti kubwa. Unaona? Kwa hiyo opportunities zinakuwepo nyingi za kufanya kazi. Yaani mtu, yani uwezo ukakosa kazi kama unataka kazi. Hiyo ndio naona moja ya tofauti kubwa sana ya huko na huko yani. Kuna opportunity nyingi sana za kazi, kazi mbalimbali, na ukiwa na chance ya kujiendeleza, mfano kama vyuo vya elimu ni vingi sana, wanakusomesha, wanakulipia kila kitu. Kwa hiyo vitu kama hivyo ni vingi sana, kuna hizo opportunity, yani kifupi tu kule kuna opportunity nyingi compare na huku.
Kuna baadhi ya wabongo wamekuwa wakilalamika wakisafiri kwenda mbele, wanaona kama vile mazingira ni magumu kidogo ukilinganisha na huko, labda kwa michongo na nini, labda kwa sababu ye ni mgeni, kwa hiyo ile ni ya kule kule na huku ni huku. Kwa hiyo unaongea tofauti sana.
Hebu sijakuelewa swali, rudia kidogo.
Wewe unazungumza tofauti kwamba michongo ipo, kuna fursa, kuna nini. Sasa inakuwaje unaona kama kuna fursa, kuna nini na ni rahisi, wakati huku watu wengine wakienda huko wakirudi wanalalamika kwamba michongo ni migumu, yani kazi ama kupata employment ni kazi.
Mtu anayesema hivyo labda anataka tu kuwabania watu wasijaribu kutafuta hizo chances na vitu kama hivyo, lakini sio kweli asemi. Yani ukweli halisi ndio maana utatoka ukiangalia hali ya uchumi, hali ya uchumi wa nchi zile ni wa juu sana kulinganisha na uchumi wa hali ya huku. Kwa hiyo sio kwamba hapa michongo haipo, lakini hapa wenye hizo chance ni nafasi ni wachache sana, lakini kule wengi sana. Yani mtu wa kawaida tu unaweza kupata nafasi, unaweza kupata nafasi kubwa, unaona eh? Unaweza ukaajiriwa katika sehemu ofisi kubwa na vitu kama hivyo, ambapo hapa sometime unaweza mpaka uwe labda na connection na vitu kama hivyo. Mambo hayo ndio nimezungumzia hata masuala ya elimu. Elimu kule mtu wa kawaida tu na kikubwa tu wewe ni aidha uko pale unatambulika, serikali inakutambua kwamba unatambulika, unasoma, una hela, unapata mikopo yote unayotaka serikali, unasoma. Kwa hiyo in short, mtu akisema kwamba sijui, kwa sababu wakati mwingine inatokana na mtu maisha yake alivyokuwa kule, afu anachukulia ile hali yake ya maisha na anakuja kusimulia jinsi ambavyo alipitia kule. Lakini kiujumla, mimi nasema kiujumla, haijalishi kwamba mtu amepata shida ya kupata michongo kule au hajapata, lakini kiujumla kule kuna unafuu kwa kweli.
Umekuwa ukipambana sana kupush mziki wa gospel. Vipi situation ya mziki wa gospel kutoka huko Bongo huko mbele?
Bado sana, bado sana kwa kweli. Mziki wa gospel wa Bongo, yani unajua, yani kwamba uweze kupenya, kwamba uweze kupata umaarufu, labda waimbaji wa huku waweze kufahamika kule, waanze kuwa wanaimba, labda wanaalikwa na vitu kama hivyo. Hiyo situation bado sana, kwa sababu wanafahamika sana kwa watu wa jamii yetu kama kina sisi, kama mimi yani ninavyowafahamu waimbaji wa hapa Bongo na yani gospel industry ya Bongo naifahamu sana kwa sababu naifuatilia, kwa sababu mimi mwenyewe ni Mswahili, unaona eh. Sasa kwa wale mfano kama watu wa Nigeria au wa nchi zingine au wazungu wa kule kule wa Marekani weusi, hawafahamu kabisa waimbaji wa injili wa huku. Sasa hiyo bado ni changamoto kubwa, kwa sababu inabidi kwamba ili kwamba sasa waimbaji wa hapa wanatakiwa wafanyeje ili kwamba Waweze kufanikiwa au labda nyimbo zao ziweze kuchana. Mfano mtu ambaye tayari nyimbo zake zishatoboa kule, mfano Sinach, sawa, yule nyimbo zake kama yule Waymaker unaimbwa na makanisa yote ya kule Marekani. Ni kitu kizuri, hata mimi natamani tuwe tunaimba nyimbo za baadhi ya waimbaji wa huko nao, na nyimbo kama za waimbaji mbalimbali kina Paul Clement, kina nani, tuwe tunaziimba huko hata makanisani. Lakini ninachosema kwamba bado haijafikia, lakini tunaona maendeleo makubwa sana katika gospel industry hapa nyumbani. Mfano live production zinazidi kuwa bora, unaanza kucompete kabisa na South Africa, Joyous Celebration, ingawa haijafika kule, lakini ukiangalia wanapotoa production, wanapofanya zile quality za siku hizi za hapa, wengi wao wanaanza kuwa bora katika nani kufanya kwa namna hiyo. Kwa hiyo tunaamini kwamba wakiendelea kufanya hivyo na tunaomba Mungu, na mimi mwenyewe niko natafuta na storm sana kichwa changu kutafuta idea kwamba ni jinsi gani tuweze kufanya ili kwamba tuweze sasa promotion. Mimi naamini sana kwamba haya mambo yanakuwa ni promotion. Upako kweli watu wanao, wameshaitwa, nyimbo zimepakwa na mafuta na Roho Mtakatifu, nyimbo ni nzuri, lakini bado kufika kule. Kwa hiyo utakuta kwamba Mungu atusaidie yale maarifa ya jinsi gani ya kuzipromote hizi nyimbo ziweze kuwafikia kule. Ziko kwa lugha ya Kiswahili. I know hiyo namba moja ni challenge kwa sababu mtu kuadapt sasa watu wa kule kuadapt nyimbo ambazo za watu ambazo watu hawaelewi hata lugha inakuwa ni vigumu. Kwa sisi wa Afrika chaona ni rahisi, hata lugha ambayo hatuielewi tunashika tu wimbo tunapiga tu tunaendelea. Sasa tufikirie jinsi gani ya kuweza kufanya vitu kama promotion, labda waje kufanya tours. Wanapokuja kwenye tours mara nyingi wanaishia kufanya kuvisit makanisa ya Afrika tu kule, unaona eh? Sasa zinatakiwa wanapofanya tours watafute chance ya kuingia kwenye makanisa ya Kimarekani. Unaona, unapata zile exposure, wanakuwa wanaonekana live, wataweza kukutana labda na waimbaji wakubwa walioko maeneo ya kule. So changamoto bado ipo, lakini tulipo leo sipo tulipokuwa miaka 10 iliyopita. Unaona kabisa kwamba kuna hali fulani ya exposure. Hata ukiingia kwenye nyimbo zao wanazopost YouTube, utaona kuna comments za watu kutoka nchi mbalimbali. Sasa unasema da, afadhali sasa muziki wetu sasa unaanza kutoboa. Yeah.
Na unafikiri ni nini ambacho kinakwamisha kwa mfano kwenye promotion? Yaani issue kama za promotion kwa kwetu, kwa sababu kuna budget, kuna nini. Huko unaona ni nini kinawakwamisha waimbaji wetu kwa promotion ya Marekani?
Mimi nadhani hawafuatilii kwa upande wangu. Yaani mimi nadhani hawafuatilii. Mimi nadhani kwamba tu hawafuatilii. Nadhani wengi wanakuwa tu wakifanya wanaishia tu hapa hapa. Hawafuatilii labda kutafuta connection za ma sponsors wa kule au kutafuta connection za wachungaji wa kule. Unajua watu kama hao ndio watu ambao wanaweza kukusaidia wakapata sasa sana kupata chance ya kuanza kuperform kwenye makanisa yao. Fikiria wale wachungaji wakubwa ambao walioko kule wenye makanisa makubwa wanaofahamika, labda kujaribu kuwafikia, hey pastor, look, this is my song, this is me, I would love to come and minister there, I'm anointed. Labda mchungaji fulani, let's say kama mtu kama TD Jakes akitoa mwaliko wa mwimbaji fulani anatoka hapa hapa Tanzania, tuseme aende akaperform Potter's House mara mbili mara tatu, kuna wachungaji wengine watamuona, kuna waimbaji wakubwa wanafuatilia nani ya pale, labda watatokea wanaona, wanaanza kuwaomba tunaomba tufanye collab na vitu kama hivyo, unaona eh? So I think ni ile hali ya watu wako bado motivated kuwaza vitu kama hivyo. Na kuweka njia nyingine pia, watu watafute sana sana kuziweka nyimbo zao, tuache YouTube, twende kwenye hizi streaming websites such as, tuache YouTube na hizi zingine kama twende kama vitu kama Spotify ambayo ziko famous sana kule, ndio watu wana download sana nyimbo kutoka huko. Kwa hiyo watu watafute hiyo. Na kitu kingine rafiki yangu, nadhani swala la lugha nalo linachangia. Kwa hiyo pamoja na kuimba nyimbo za Kiswahili, tungekuwa tunafanya English version zake ambazo kidogo angalau mtu akisikiliza hata kwa sekunde 10 anasema, oh man, this song is good, anaanza kupata na ujumbe, unaweza kuwavutia zaidi. So hayo yote yanatakiwa na management, unaona eh? Specialist wa mambo ya promotion ni vizuri, jambo zuri kuwa nalo, kwa sababu ninavyofahamu kuna waimbaji wengi hawa wa kimataifa wakubwa wanakuwa wameajiri kabisa marketing managers. Yani ni mtu ambaye amebobea katika hilo. Sio mimi mwenyewe mwimbaji na post wimbo YouTube mwenyewe na share mwenyewe na natengeneza flyer mimi mwenyewe ndio niko na share. Kunakuwa na wale wanaajiri wale watu ambao wanajua strategic strategies za jinsi gani ya kuwafikia audience, kuwafikia watu. So ni combination ya mambo mengi, lakini nadhani yote yanaanzishwa na swala la motivation, kwamba mtu anakuwa motivated kwamba mimi nataka nitafute watu wa kurili kutafuta nani kuweza kufanya muziki wangu kufika kule mbele.
Umekuwa ukiangalia industry ya game ya gospel tangu video zinafanyika kwa kiwango cha chini mpaka wakati tunajadili kufanya revolution ya ubora wa video.
Nakumbuka.
Nadhani unakumbuka. Sasa hebu niambie, kuna changes kwenye uimbaji, changes namna ya kupresent message, najua unafuatilia.
Yeah.
Unaonaje hii? Ina afya ama inaua kwamba mara kiki utoe mziki, stanti utoe mziki?
Brother, ina afya si. Nikumbuka kipindi kile ilikuwa miaka 2014 tulipokuja hapa kuanza kufanya video ambazo zilikuwa zinaonekana zina revolution kweli za gospel. Tulifanya kipindi kile. Tokea kipindi hicho bwana, watu kweli wameibuka. Yaani imekuwa sio zile video za watu kukaa kwenye magarden tu wana shoot. No, siku hizi yani video kweli ni quality nyingi mno. So naona kabisa the future is bright. Zinazidi kuboreka kila siku. So kama ninavyosema ndio hivyo tunavyotakiwa tu to look beyond YouTube. Tutafute the rich beyond YouTube. Hilo nafikiri ndio inatakiwa itafutwe sana.
Maana umetisha.
Asante mwanangu.
Huwezi ukaanza kuongea kwenye simu na mtu ambaye sio mwanamke wako muda mrefu. Unataka muongee nini? Siwezi eti nikasema demu anitembelee ghetto, mimi niko peke yangu, nataka nini? Kwa hiyo huko ni kuenda sehemu aliyopo shetani.
Kwa hiyo wewe yeye yupo Mbeya, wewe upo hapa. Unaweza kwenda vipi afu mvua mvua zinanyesha hizi?
Sasa hilo jambo ndo maana kwa wewe mtu wa kimataifa kidogo mdogo wangu.
Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTV Tanzania. PTV Tanzania.